Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Naomba mnifungie mkono kama mnaniona. Asante sana, asante sana. Hii ni siku njema sana ambayo Bwana ametusaidia kuwa katika kusanyiko hili na kwenye ibada hii ya asubuhi, na ninaamini ya kwamba Bwana ana makusudi mema nasi, kwa sababu kuwepo hapa sio katika nguvu zetu wala uwezo wetu, bali ni kwa neema na kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuna haki zote za kusema Bwana ni Bwana na kumwinua na kumheshimu kwa sababu ya yale yote ambayo ametutendea katika maisha yetu. Hatungeweza bila Mungu, na hii ndio maana tunasikia kumwabudu na kumheshimu. Hii ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametukirimia na ametuleta pamoja kwenye ibada hii, na ninawaalika hata watazamaji wetu wanaotutazama wakiwa manyumbani, wakiwa kazini, wakiwa njiani na mahali popote walipo, ninawaalika kwenye ibada hii ya asubuhi katika jina la Yesu Kristo. Ijapokuwa tumebarikiwa na mvua, tumechelewa kiasi, lakini naamini ya kwamba tutaenda kuambatana na mpango na katika makusudi ya Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nataka kunena juu ya kutakaza mioyo yetu, juu ya kutakaza mioyo yetu, ili tukaweze kuwa na ushirika mwema na Mungu, ili Bwana akaweze kuingilia kati ya maisha yetu na shughuli zetu na familia zetu na mahali tunapokaa na tunapoishi na kila jambo tunalolifanya. Lazima tutakaze mioyo yetu, lazima tuoshe mioyo yetu ili Mungu akapate nafasi ya kuingia na kukaa na kutawala akiwa ndani ya mioyo yetu. Kwa maana tunajua ya kwamba Bwana hakai kwa nyumba ambazo zimejengwa na mikono ya wanadamu. Si kusema kwa sababu tuna kanisa nzuri ati kwamba Mungu anakaa kwa hili kanisa, la hasha. Lakini Mungu anakaa katika mioyo ya watu wanaokusanyika katika nyumba hii nzuri. Kwa hivyo makao ya Mungu ni katika mioyo yetu, ni katika mioyo yetu. Na hii ndio maana ninasema siku ya leo ujumbe ambao Mungu amenipa ni ukaweze kugawana pamoja nanyi, ni kwamba ni tukaweze kutakaza mioyo yetu. Mioyo yetu tutaitakaza kwa njia gani? Tutaitakaza kwa njia ya kuwa wanyenyekevu na watu wanaomheshimu Mungu na wanaoheshimu maandiko yake na sheria zake. Tulipohubiriwa habari njema ya wokovu na tukaonyeshwa ya kwamba wote wanaomwamini Mungu na wanaoshika sheria zake watarithi uzima wa milele, na wanaofanya dhambi na mapenzi ya mwili huu tukaelezwa kwamba watafuna uharibifu. Tukajichagulia kufuata neno la Mungu, tukajichagulia kulikaribisha neno la Mungu likaweze kuwa ndani yetu. Ni katika hilo neno tunaweza kutakaza mioyo yetu. Ni katika hilo neno tunaweza kufungua mioyo yetu, naye Mungu akaweza kuingia kule ndani na kutawala na kutamalaki. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, wewe unayenitazama ukiwa mbali na mahali popote ulipo, ili ukahusishe Bwana katika shughuli zako, ili Bwana akaigirie kati ya maisha yako, akusaidie, akuinue, akuponye, akujalie baraka na miujiza. Lazima uoshe moyo wako, lazima utakaze moyo wako, ili Bwana apate makao na apate mahali pazuri pa kukaa ndani yako. Kwa hivyo ujumbe wangu wa siku ya leo unanena kwamba lazima tutakaze mioyo yetu. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 4. Tutasoma kitabu cha Mungu Yeremia 4 Yeremia mlango wa 4, hapo ndipo tutakaposoma na tutasoma mstari wa 14. Ni Yeremia 4 mstari wa 14, na nitasoma katika jina la Yesu. Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Nirudie tena. Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Neno la Mungu ambalo tunalisoma siku ya leo au tumelisoma siku ya leo linanenea taifa la Mungu, linanenea watu wa Mungu na watu ambao wanaitanishwa na Mungu, kwa sababu Yerusalemu ilihesabiwa kana kwamba ni jiji takatifu la Mungu. Na kwa sababu tumesema Bwana anakaa katika mioyo ya wanadamu, hii ndio maana Yerusalemu inanenewa na kuambiwa ya kwamba Yerusalemu, jioshe, jioshe moyo wako, jioshe, utakazike, ukauondoe uovu na mabaya yaliyo ndani yako. Maandiko yanauliza, mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Hii ni kusema ya kwamba mpendwa, maisha yako na maisha yangu tunastahili kutakaza mioyo yetu ili tukaweza kumkaribisha Mungu kwenye mioyo yetu na kwenye maisha yetu, akaweze kutamalaki na kutuongoza. Ikiwa tunahitaji baraka za Mungu katika maisha haya, ikiwa tunahitaji kuona baraka za Mungu na miujiza yake, lazima tutakaze mioyo yetu. Paulo alipokuwa akihubiri alisema, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Katika mambo ya miili yenu mtukuzeni Bwana nayo, tabia zenyu, maisha yenyu. Tukaelezwa ya kwamba tukaweze kumtukuza Bwana kwayo, kwa sababu miili yetu ni hekalu na Roho wa Mungu anakaa katika mioyo yetu. Kwa hivyo mpendwa, lazima utakaze moyo wako ili Roho wa Mungu akaweze kuingia, akapata pahali pa kuishi, akaweze kuandamana pamoja nawe, akaweze kukufanikisha, akaweze kukuinua, akaweze kukupigania vita zako. Lazima tutakaze mioyo yetu. Kama hivyo Yeremia nabii wa Mungu alivyonenea jiji la Yerusalemu, anawaambia ya kwamba Yerusalemu, jiosheni, jiosheni mioyo yenu ili mkaondoe uovu wenu mpate kuokoka. Mawazo yenu mabaya yatakaa ndani yenu mpaka lini? Kwa hivyo huu ndio wakati wa kuosha mioyo yetu. Huu ndio wakati wa kutakaza mioyo yetu ili tukaweze kumkaribisha Roho wa Mungu akaweze kukaa na kuishi na kuandamana pamoja nasi. Kwenye kitabu cha Kutoka 33, andika pale, utasoma baadaye. Kutoka 33 ukianzia mstari wa kwanza, maandiko anasema hivi: wakati mmoja Mungu alimnenea Musa akamwambia, chukua watu hawa wana wa Israeli uliowatoa nchi ya Misri ili kuwapandisha wakaingie kwenye nchi ya ahadi niliyoapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo ya kwamba nitawapa uzao wao. Wachukue sasa ukawaongoze, nami Jehova nitaachilia malaika wangu wakutangulie, kwa maana mimi Bwana siwezi kuandamana pamoja nanyi.
ili nisije nikawaangamiza mkiwa njiani mkienda. Biblia inaonyesha ya kwamba watu hawa wakati huu walikuwa wamefanya uovu, kwa sababu ni baada ya kutengeneza miungu ya sanamu na zile mambo ya kujirebeza, zile dhahabu walizokuwa nazo na pete walizokuwa nazo na zile earrings walizokuwa nazo, wakatoa na kutengeneza miungu ya sanamu. Bwana akasema, siwezi, mimi siwezi kuandamana pamoja nanyi. Musa, chukua watu hawa ukaende nao, nitatuma malaika wangu akuongoze. Na hapo ndipo tunasema, au Musa alisema, Bwana usiniambie nitoke hapa. Bwana asifiwe sana. Musa akasema, usiseme tutoke hapa, nitawezaje kuenda bila wewe Bwana? Kutajulikanaje ni wewe umeniita? Kutajulikanaje wewe ndiye uliyewatoa watu hawa Misri? Siwezi kwenda peke yangu bila wewe Bwana. Basi ondoeni kilicho kibaya ndani yenyu, jitakazeni, osheni mioyo yenyu, ili nikaweze kuingia na kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kwa hivyo, ili tukaweze kuandamana pamoja na Mungu wetu, lazima tujioshe mioyo yetu, lazima tutakaze roho zetu, ili Roho wa Mungu apate nafasi ndani yetu ya kutuongoza, ya kuwa pamoja nasi na kuwa na ushirika pamoja nasi, na akaweze kutufanikisha. Ukisoma kitabu cha Kutoka, cha Methali 4 mstari wa 23. Methali 4 mstari wa 23. Maandiko husema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalidayo. Mpendwa wangu, wewe unayenitazama, maandiko yanasema ulinde moyo wako kuliko yote uyalidayo, kwa sababu ni ndani ya moyo wako kunatoka chemichemi ya uzima. Ni kule ndani ya moyo ndiko kunatoa chemichemi ya uzima. Kwa hivyo usipotakaza moyo wako, unaweza kuishi miaka mingi ukilalamika. Unaweza kuishi miaka mingi ukisema Bwana humuoni akiandamana pamoja nawe. Unaweza kukaa miaka mingi ukilia safarini, kwa sababu Bwana anataka tujioshe mioyo yetu, tuitakaze, tuondoe uovu, tukaweze kuokoka, tukaweze kuondoa mawazo mabaya, ili Bwana akaweze kupata nafasi ya kushika ushukani na kutawala. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mtu wa ndani au kule katika moyo kule ndani kunadhihirishwa na mwili huu ni nini kilicho ndani yako. Kwa maana kile kilicho katika moyo wa mwanadamu ndicho anachotoa kwa nje. Na hii ndio maana Yesu siku moja akasema kwa Mafarisayo, akasema, enyi Mafarisayo, muna shida, kwa maana mnatakaza sahani kwa nje na kikombe kwa nje, na ndani kimejaa chafu. Akawalinganisha na makaburi yanayopakwa rangi nzuri nje, inapakwa rangi ya white, lakini ndani kuna mifupa au kuna misoga. Kwa hivyo akawaambia, takazeni au muoshe kikombe na sahani kwa ndani, na nje pia kutakuwa kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu akitakaza moyo wake, akijiosha moyo wake, hata mwili huu utadhihirisha utakatifu. Kwa maana kile kilicho ndani ndicho kinachodhihirishwa na mwili huu. Kwa mfano, wale watu ambao wamefutwa na ulevi, wa bangi na pombe na anasa za kila aina, kwa sababu mawazo hayo mabaya yamo ndani ya mioyo yao, ndiyo inayodhihirishwa na mwili huu. Kile kiko ndani ndicho kinadhihirishwa na mwili. Na ukiona mtu akiwa na mienendo mibaya, usifanyie kazi ya nje, usifanyie kazi chombo cha nje. Ukitaka kubadilisha na kubadilika, lazima uoshe ndani ili hata nje kuwe kusafi. Nataka kusema nini? Ni katika mioyo ya wanadamu kunatoka mawazo mabaya, kunatoka matusi, kunatoka hasira, kunatoka wivu, na mambo hayo yote yanadhihirishwa nje na mwili huu, lakini chemichemi ni kule ndani ya moyo. Na hiyo ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu ni katika roho zetu, ni katika mioyo yetu kulicho na chemichemi ya uzima. Kwa hivyo ukitaka kubarikiwa na Mungu, ukitaka kuandamana pamoja na Mungu, ukitaka kufanikishwa na Mungu, lazima ujioshe moyo wako, lazima utakaze moyo wako, lazima ujilinde au ujichunguze ndani ya moyo wako, ili ukaweze kuwa na uhusiano na ushirika na Mungu. Hebu nisome kitabu cha Yoeli nikikaribia kumaliza. Yoeli 2 mstari wa 13 au nianzie mstari wa 12. Nasema hivi: lakini hata sasa Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. 13. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema. Maandiko yanasema ya kwamba nirudieni au mrudieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Mrudieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Na mstari wa 13 akasema, mstari wa 13 anasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema. Miaka ya hapo zamani watu wakidhihirisha unyenyekevu wao, watu wakidhihirisha kutubu dhambi zao, walikuwa wanachukua hatua ya kurarua mavazi yao. Walikuwa wanararua mavazi ikiwa ni ishara ya kutubu na kunyenyekea. Haleluya. Mwambie jirani yako kurarua mavazi yao. Walikuwa wanararua mavazi ikiwa ni ishara ya kunyenyekea na kutubu. Na hii ndio maana Roho wa Mungu akanena kwa kinywa cha Yoeli akasema ya kwamba sasa rarueni mioyo yenu wala si mavazi, kwa sababu walikuwa wanararua mavazi haya ya nje, lakini bado mioyo yao imejaa fitina na wivu na machukizo na kutotii Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapojifunza juu ya kutakasa mioyo yetu, lazima turarue mioyo yetu wala si mavazi. Jina la Bwana tupewe sifa. Lazima tunyenyekee, lazima tumheshimu Mungu, lazima tuwe watu wanaotafuta uhaki na ukweli wa Mwenyezi Mungu kwa mioyo yetu yote. Kwa hivyo mpendwa na kanisa la Mungu na mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ili tukaweze kualika Roho wa Mungu katika maisha yetu, katika mienendo yetu na katika shughuli zetu za kila siku, ili Roho wa Mungu akatuongoze na kutuinua na kutufanikisha.
Lazima tutakaze mioyo yetu, tuondoe uovu ili tuweze kuokoka, tuondoe mawazo mabaya, tuilinde mioyo yetu, kwa sababu kule ndani ndiko kuliko na chemichemi ya uzima. Na tusipofanya hivyo, wapendwa wangu na watazamaji wangu, twaweza kuishi miaka mingi tukilalamika, twaweza kuishi miaka mingi kwa kilio, lakini ni sisi tumemkosea Bwana. Kwa sababu maandiko husema hivi, sitasoma kwa sababu nimesema hilo, nimesoma ndio ya mwisho. Kwenye kitabu cha Maombolezo 3 na mstari wa 40, Biblia inasema ya kwamba tuchunguze roho zetu na mienendo yetu, tujichunguze tukaweza kumrudia Bwana, kwa maana ni sisi tumemkosea. Na ili tukaweza kufanikiwa, na hasa wakati huu tunahitaji mkono wa Mungu zaidi katika maisha yetu na katika nchi yetu. Hebu tutakaze mioyo yetu, tukaalika Roho wa Mungu akakae ndani yetu, akaweze kutuongoza na kuwa na ushirika pamoja nasi na kutufanikisha kwa mambo yote. Hebu niombe nikimaliza. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante asubuhi ya leo, kwa maana Bwana umetukusanya pamoja ukiwa na shabaha na kusudi. Neno lako Bwana nimeliongea jinsi ulivyokuwa umenituma kwa kanisa na kwa watazamaji wangu. Naomba Bwana wa mabwana, mahali tumelemewa na kupungukiwa, tusaidie kutakasa mioyo yetu Bwana, ili ukaweze kutamalaki na kutawala familia zetu, ukaweze kutawala ndoa zetu, ukaweze kutawala wazazi wetu, ukaweze kutawala watoto wetu. Bwana tuhurumie, Bwana tupe neema, tusaidie kutakasa mioyo yetu, tusaidie Bwana kujiosha kwa ndani, tukaweze kuwa na ushirika nawe Mwenyezi Mungu. Tubariki Bwana wa mabwana, ukabariki kanisa lako, ukabariki taifa letu la Kenya, ukabariki viongozi wetu wa taifa, na ukabariki hata kabineti zote wanaotuongoza Bwana. Tunasema ni asante kwa maana Jehova unaendelea kuwa pamoja nasi. Tunazidi kuomba kwa sababu ya shida la corona. Janga hili tunaamini ya kwamba Bwana una mipango kama vile ulivyotuponya kwa muhula wa kwanza hata raundi 2. Bwana tunakutazamia, Bwana tunakutegemea, tupe nguvu, tupe neema. Kubali kuwa pamoja nasi, ukitulinda, ukituponya na ukitubariki na kutuongoza. Asante, haya yote tumeomba tukiamini ya kwamba umesikia maombi na dua zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi tumeomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen.